Chujio.
Mume wangu, hivi ulienda katika ile ofisi niliyokuambia lakini?
Kahawa zimeisha, huwezi amini. Yaani kahawa zimeisha.
Eh.
Alafu juzi kaika kahawa imekuwa chungu. Kwa sababu imekuwa chungu sana kile kidude.
Jamani majirani nisaidieni.
Yaani mambo yamekuwa changamoto sana mke wangu.
Nimesema hivi, ulienda kuripoti katika ile ofisi niliyokuambia?
Anaanza kwa mambo ya kazi, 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 nishaandika barua za kutosha.
Ulienda saa ngapi?
Barua za kutosha.
Ulienda saa ngapi?
Tusubiri matokeo. Mimi naweza kahawa sasa hivi bwana. Wewe kahawa kama ipo ipo tu.
Yaani mume wangu hilo ndio tatizo lako. Yaani hata usiku wa manane nikikuamsha tu kahawa.
Eh. Ndio.
Eh. Yaani wewe kahawa imekukaa hapa.
Sasa hivi yaani sasa hivi nakaa kama mstaafu.
Yaani kahawa imekukaa hapa. Kazi yaka.
Ah, hiyo hiyo mbaya.
Hutaki hata kujihangaikia. Lakini kwa sababu gani lakini?
Kazi mimi natafuta mke wangu.
Eh?
Kazi napambana kutafuta.
Sio kweli. Sio kweli.
Natafuta.
Yaani ile kazi mimi niliyokuwa nimekwambia. Yaani sasa hivi ungenishukuru mume wangu. Lakini sasa hivi ni kivuruge kivuruge mwanzo mwisho. Yaani unanichefua.
Kwanza ulipa ideni na kahawa.
Yaani unanichefua.
Ile deni na kahawa ulilipa.
Umeona? Tunaongelea vitu vingine vya msingi vya maana, umekalia tu habari za kulipa nani sijui habari za kahawa.
Wewe na macho, kichwa na macho mke wangu.
Kweli? Unanikera au unanikera?
Jua mimi mmeo, mimi mmeo.
Kisa unavaa suruali?
Na kanzu kabisa.
Ah, uniache.
Na msuli wangu. Ndio hivyo. Deni ulipe. Nikachukua na leo. Leo nataka hutaki kunywa kahawa.
Nenda tu, nenda nitalipa. Ndio hicho unachokijua.
Eh, vizuri. Ndio nakupendaga hapo mke wangu. Mimi mahali nimekutolea. Jumba nimejenga. Una shukrani na mtoto nimekusaidia umepata.
Yaani hapo tu, yani unanikera wewe mwanaume, yaani unanikera. Yaani natamani kabisa hata ningehamia kwa yule jirani. Kabisa eh.
Eh? Umeanza.
Eh, ndio hivyo. Yaani unanikera wewe, unanikera, yaani umenifikia hapa mpaka natamani kutapika.
Maneno yako haya ya kuanza kutamani wanaume wengine.
Eh? Ndiyo lazima kwa
Shughuli hiyo.
Jamani, jamani.
sababu wao wenyewe wanajishughulisha.
Shughuli hiyo mke wangu.
Ah.
Unaweza kumsahau
Shikamoo mama.
Yaani kero tupu kwa kweli.
sasa hivi.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Haya mzee, shikamoo.
Marahaba, nishakuwa mzee tayari. Baba hamna tena siku hizi.
Kelele kelele, kahawa asubuhi asubuhi, saizi
Mtoto wa siku hizi.
Ndio babako anachokiwaza hicho.
asubuhi jamani na nyie.
Yaani hata usiku wa manane ukimwamsha, kahawa, sijui nini na nini, imekolea leo, yaani nzuri sana. Jamani.
Utafikia nalipa hela hapa kahawa.
Eh, umeona eh?
Eh?
Shoga yangu mimi naondoka.
Unaenda?
Mamako shoga yako tena.
Hebu naomba niachie mwanangu.
Eh?
Samahani. Ehe, niambie.
Naenda mamangu. Umekucha asubuhi naenda shule.
Eh, bora. Bora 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 uende pia, lakini usisahau uniachie kama jana ndugu yangu.
Unakujua? Nakujua shoga yangu.
Eh, bila wewe maisha hayaendi humu ndani.
Sijasahau. Oh.
Jamani.
Pakavu pakavu pakavu. Ehe, sasa hayo ndio mambo.
Na sketi ndio hii jamani.
Baba, hebu niache basi.
Hebu mwache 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 mwache.
Ndio hivi na hivi shati ya shule hivi jamani.
Sasa je,
Mama
mama kitu gani?
Imekaa vibaya mama?
soma kamasi haya. Anataka kutokea puani.
Makamasi ndio puani anatoka makamasi.
Shauri yako.
Imekaa vibaya shoga yangu?
Umependeza mwanangu. Na hivi mguu wa bibi
Umependeza.
Niambia.
yako uko vizuri sana.
Eh?
Ehe.
Ana hela mtoto. Unafanya kazi BOT?
Wewe kazi unafanya wapi?
Eh?
Unafanya wapi kwenye kahawa?
Eh.
Nikumbuka mke wangu maneno.
Unapika kahawa.
Nimekaa hapa kibarazani hichi.
Hayo ndio maneno.
Baba mimi naenda.
Hayo
Na
Na simu
ndio maneno.
mama baadaye.
mnazo hizi shule za siku hizi.
Baadaye haya uwahi kurudi.
Na bigiji mdomoni.
Wewe si unataka kahawa? Nenda kanywe kahawa. Kanywe kahawa.
Hebu nachie buku kwanza kapata kahawa kidogo.
Nenda kanywe nitalipa.
Si unazo hapo nakuona.
Kanywe nitalipa. Sasa hapa mimi nataka nini? Si nataka nipike chakula.
Ila malezi mke wangu unayofanyia kwa huyu cha upepo.
Malezi kitu gani? Kitu gani? Katafute hela. Wewe kutwa wewe kukaa vibarazani, kukaa hapa usijui kukaa pale, kwenda kwenye vikao.
Unachomfanyia cha upepo.
Ndivyo ndicho unachokijua mume wangu wewe.
Ka upepo kana ka windi.
Eh? Hey, yani jamani, yani mimi nachoka, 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 nachoka.
Nakwambia ukweli.
Ninachoka, yani nachoka. Yani natamani aje hata mtu akisema jamani mimi namchukua na kugaa bure kabisa.
Haya. Asante.
Bure, yani nakutoa bure. Hivi wakisema na wenye waume jamani wasogee huku.
Asante.
Na mimi nasema kabisa jamani nasogea kabisa.
Kazi hiyo. Kazi. Toto ana hela, ana simu. Malezi, malezi. Yatakutoka puani. Oh, puani yanatoka makamasi. Hili sio embe hili.
Aha. Sasa sikia nikwambie, nipo tu hapa kwa nyuma, sio kwa darasani huko, huko darasani nishatoka, nipo kwa huku nyuma nyuma huku kwenye madarasa ya walimu. Sasa ukija utanikuta mwembe wa kwanza wa tatu, kuna mti hapa kwenye njia panda. Umo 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 umo, usichelewe sasa, usichelewe maana ndo muda huu. Nitamnyula mtu leo. Na kale katoto huwa kananikomesha kwa sababu gani? Mimi pingili zangu zishaisha, kwa hiyo unakuta sometime kananiwasha kanani Ah. Oh, wow. Lakini na hata mimi kama nakuona sema hapa mbele za watu na umenishtua ghafla kwa sababu wewe sura yako kama malkia.
Anakuona. Unaogopa nini?
Ah, siwezi kuogopa. Uwe. Sasa nisikilize, nikwambie kitu kimoja. Tuko maeneo ya shule, eh? Tuko maeneo ya shule. Sasa hapa ni cha msingi tu tufanye kitu kimoja, eh? Mimi wewe, mimi niende hivi ile sehemu ambayo tunakutanaga ile guest. Ehe. Mimi tukanyule nyule kidogo.
Lakini wewe jana mimi kunifanyia vile kunichapa vile ndoni?
Tukanyule. Eh? Unajua kwanza mimi ni lazima nikuadhibu mbele za watu ili watu
Ndo uniumize.
wasishtukie.
Ndo uniumize.
Umeshanielewa? Mbele za watu. Kwa hiyo lazima nikuchape ili watu wasijue, lakini wewe unanichapaga.
Ah.
Kuna mahali unanichapa nafikiri.
Tuachane na hayo.
Eh.
Naomba basi.
Nini tena?
Eh.
Yaani hapo katika vitu ambavyo unanimalizaga ni hapo tu.
Eh.
Huu ni mtihani huu mtu.
Eh.
Ngoja. Kwani unaonaje kama tu ukinikuta kule ndo nikupe? Eh? Mbona unanifanya hivyo wewe? Na mbona kwenye hata ukiangalia mimi ndo nakupendelea sana kwa sababu hata kwenye mitihani huwa na yote.
Nakuja nayo. Nakuja nayo uniamini.
Nakuamini sawa.
Sasa nakuja nayo.
Sawa basi mimi wewe nenda pita hivi, mimi nitapita hivi. Na hizi nguo usiingie nazo guest, lazima ubadilishe au uchukue hizi hichi hichi hapa.
Hapo. Eh.
Ujizie.
Hawatanijua.
Ili kote hawezi kukujua.
Hawasemi. Niliweke mbele.
Kwa sababu wewe unajua hivi at least watu wasione, at least hii nyeupe ndo mbaya sana.
Eh.
Ehe.
Hapa nakuwa.
Hapo kidogo afadhali.
Haya nakuja.
Ah, sawa tuta wewe pita hivi mimi nipite hivi.
Huku tena unarudi nyuma.
Mimi napita hivi wewe pita huku.
Haya poa. Ole wako.
Nikaku
Uniweke. Nataka nimwahi mama yangu.
Na hiyo pochi ilivyokuwa na hela kubwa na mimi nitapiga makubwa.
Ehe, karibuni jamani mashoga zangu.
Asante shoga.
Za masiku.
Nzuri tu.
Hivi ule upatu mmecheza jamani hata kuniambia.
Wewe hujamwambia shoga?
Shoga yangu umezidiwa na mambo mengi. Sasa kutumia message shoga yangu, hujaiona?
Aka, sijaiona. Umeshinda basi hata kumtuma mtoto wako akaja kuletea taarifa kweli?
Sasa shoga umeona mimi hata sikutaka shida nikamtumia ujumbe bwana, mwambie mama Chaupepo kama upatu karibia unaanza. Kwa mimi nikamaliza kazi yangu, sina kesi.
Wewe unajua kabisa hapa nilivyokuwa na pirika za hapa na pale. Eh?
Shoga yangu pole, lakini message nilikutumia, sema tu hujaiona.
Sijaiona.
Kuna kuangalia simu yako.
Ana mambo mengi huyu.
Mna mambo mengi ndugu yangu kama mnavyosema.
Lakini tunajua labda baba Chaupepo kamchanganya.
Odi jamani.
Mambo tume. Hey, karibu mwanangu. Hey, shoga yangu za kwako.
Nzuri.
Za huko. Umewahi?
Eh. Leo shoga yangu, leo.
Ehe.
Shikamoni.
Marahaba.
Jamani mwanangu huyu.
Umeona?
Ni mwanangu anaitwa Chaupepo.
Mama ulipatia sana kunitajia hilo jina nakwambia Chaupepo, Chaupepo.
Tena je?
Aya.
Urithi wa bibi yako ehe.
Huyo bibi sijui alikuwaje. Shoga yangu sina mambo mengi.
Yaani ni balaa. Hana mbambamba.
Nimechoka. Nimechoka balaa.
Yaani unajua hana mbambamba. Pole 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 pole.
Choka. Hoi.
Ehe. Kwema lakini si ndio?
Hoi hoi. Eh, kwema. Leo.
Ehe.
Leo.
Ehe. Sasa hayo ndio niliyokuwa nahitaji.
Lakini njaa inaniuma.
Alafu shoga yangu leo nimekununulia simu.
Tena tutaongea baadaye.
baadaye Huyu mzee kwa
Tutaongea vizuri. nahisi kwenye vikawa vyake huko anavyopenda.
Ulimpa ile hela?
Ah, subutu nani ampe? Jamani huyu ndio mtoto wangu. Ehe.
Umemwona?
Ndio chicho langu.
Koma Chaupepo, huyu ndio Chaupepo na.
Ndio Chaupepo mwenyewe mwenye jina.
Katoka shule wewe.
Katokea shule pale eh.
Shoga. Makubwa.
Yepi tena? Kuna nini nyumbani?
Aka. Hata sio kitu shoga yangu.
Ila
nimefurahi tu kuona mwanao.
Ah, mmefurahi.
Shogangu shule anaruhusiwa kuvaa nguo fupi namna ile?
Mama.
Shogangu mimi nasema au nakosea kusema?
Anacheni yule mtoto.
Kuhusu watu mtoto wangu naombeni mniachie.
Shogangu shule anaruhusu mtoto
Kuhusu mtoto wangu niachieni.
Sisi wanawake lazima tuongee.
Mna jingine?
Au unasemaje shogangu?
Subirini kwanza.
Ndio maana nimeshtuka
Subirini, mpo nyumbani kwangu.
Shogangu ongea, sio tunaminyana
Mpo nyumbani kwangu, mpo nyumbani kwangu.
Mama Chaupepo, tulia basi, shoga tukwambie.
Mna jingine? Mna jingine? Nimesema hivi mna jingine? Ndilo limewaleta.
Chaupepo, nikwambie Alijatuleta hilo.
Limewaleta hilo. Ila
limekuja tu. Yaani kama la ziada.
Basi tuache apite.
Naombeni mwende. Nendeni.
Shogangu, shogangu.
Naombeni mwende.
Shogangu.
Nendeni, nendeni, nendeni. Nendeni.
Tunaondoka.
Baki salama.
Shogangu tunaondoka.
Lazima nibaki salama. Ha? Kisa na mkasa. Mnataka kujua familia za watu? Inawahusu. Inawahusu nasema. Kutwa mmekaa tu huko umbea tu, mniache na familia yangu na nyumba yangu. Mniache.
Haya, niambie shogangu, unayaona yale?
Mwenzangu simetaka kukimbia mimi.
Kitu cha kukimbiza kitu gani shogangu? Naombea wako.
Mtoto yule anatoa wekundu, anasema mamake.
Shogangu eh. Mama yake jinsi umemwona alivyo? Analea mtoto, mtoto katoka shule, kafunga nguo hapa kweli shogangu.
Shogangu yule si mtoto, lile donda.
Nakwambia je, tutajua kutia aibu. Wanawake kama tuko tunalea watoto namna hiyo, tutakuja kutia aibu.
Mimi nimechoka.
Ila yule
Mtoto mdogo. Anarudi vile. Alafu mama mwenyewe sasa tuone mwanangu.
Niambie. Ingia kwa wewe kwa kuweza shogangu. Alafu kesho kuta oh mtoto kaharibika, oh baba yake sio kitu gani? Wakati mama mwenyewe unalea.
Shogangu yule mtoto bora hata apate mimba atazaa. Yule mtoto ukimwi unamuita.
Shogangu ibidi tumtafutie siku ile shoga yetu. Tumweke chini mwanamke mwenzetu tumwambie.
Hivi unamjua Mamushka?
Nasema je, tutamweka chini, tutamtafutia seti nzuri.
Shogangu utachambwa, mimi simuwezi.
Yule tunamtafutia sehemu nzuri shogangu yule tunamwandalia. Yule sasa na masuala hapa. Tunamwandalia vizuri. Shogangu karibu. Tuna kiti moto plus.
Sasa shogangu, Umbea hapa tatu usifanye.
Karibu.
Mimi naondoka mwenzako na mwai.
Tusije tukakuta.
Baba chanja.
Sio wewe Mamushka. Bye.
Malezi yako sio Mazuri haya.
Umenieleza kitu gani lakini? Sio mazuri nini?
Nikueleza.
Kwani namlea mtoto peke yangu?
Wewe Usiku saa 8 hayupo chumbani.
Si tunalea wote. Kaenda kujisomea jamani.
Kusoma saa ngapi bwana?
Kaenda kujisomea. Si ana marafiki? Si ana na ana mitihani wiki hii inayoanza.
Hapana bwana.
Ana mitihani kwa hiyo ameenda kujisomea.
Mwenyewe nimelelewa na wazazi.
Ila mimi umenitoa chini ya mwembe, si ndio?
Umefanyaje mambo gani?
Mimi umenitoa chini ya mwembe.
Mama,
kwa taarifa yako mwanangu ameenda kujisomea. Ndio hivyo.
Siku nzima hiyo.
Ala. Jamani ana mitihani.
Mwanangu si una mdomo wewe.
Ana mitihani.
Ama kwa wewe
Ila wewe mwenzangu una nini? Una nukta kwenye mdomo, si ndio? Kwenye mdomo wewe una nukta.
Eti Yuko wapi sasa?
Ndio hivyo. Kaenda kujisomea.
Anaondoka usiku.
Kaenda kujisomea. Wanakesha kwenye masomo jamani.
Ngo saa 4 kwa kaenda saa 4 kujisomea kajirudi. Yuko wapi?
Alirudi ameenda kujisomea kukesha.
Malezi hayo.
Malezi kitu gani?
Ile Yule ni mtoto yule.
Kitu gani? Sio mtu mzima ndio ni mtoto.
Sio embe lile. Embe linaoza.
Likioza tutakata, tutaendelea na maisha, tutakula.
Ah, ona.
Cheki hivyo msuka sura vile.
Shikamoo mama.
Kama
Marhaba, jambo.
Jambo.
Habari za kwako?
Ulikuwa wapi?
Si uitikie, amekusalimia mtoto unashindwa kuitikia.
Kusoma ndo nini?
Nilikuwa kujisomea baba.
Wewe, sogea, sogea, sogea. Sogea.
Sasa mbona unakuwa mkali hivyo? Jamani, basi basi basi.
Baba, nilikuwa kujisomea.
Basi kimbia.
Wewe.
Nenda nenda.
Anasomea wapi? Tizame vile. Una bahati ya jina bibi yako.
Angefanya nini?
Kwa sababu ya jina bibi yake.
Sasa ndio jina lake.
Wewe. Sio vizuri.
Sio vizuri kitu gani?
Haya sio malezi.
Ila ni nini?
Haya.
Ila ni nini?
Utanikumbuka.
Ila ni nini?
Wewe hapa shikawa mimi.
Kukumbuka nakumbuka siku zote. Yaani nakwambiaje, tafuta kazi. Yaani hapa kikubwa zaidi utafute kazi wewe mwanaume. Yaani kero kero kero. Yaani natamani hata nikimbie huu mji lakini nakimbiaje kwa ajili ya mtoto wangu? Ni hapo tu kwa sababu nimezaa. Jamani. Hapana lakini jamani.
Baba Chaupepo. Unajua hii hali ipo serious sana.
Sawa sawa dokta.
Sawa eh? Ukizembea unaweza ukampoteza mtoto.
ndio Shida nini hasa hapo daktari?
Mgonjwa anaonekana na maradhi makubwa, maradhi ya kuambukiza. Si unanielewa?
Ndio, ndio.
Tena sio moja. Kwa inavyoonekana dalili za mwanzo ni mengi. Kwa sababu
kumbe ni mwanangu, binti yangu wa pekee yule. Miaka 16 yule unapomuona. Daktari nisaidie.
Baba,
jicho langu lile.
Mimi msaada wako ambao nilioufanya ni huu hapa wa kwanza.
I see.
Lakini kutokana na hali ipo serious sana. Fanya ufanyavyo. Hata ikiwezekana fanya ukope kiasi cha pesa. Sawa?
Alikuwa mweusi mpaka amekuwa mweupe binti yangu.
Ili uokoe maisha ya yule binti yako. La sivyo unampoteza.
Anapotea. Anapotea.
Maradhi hatari sana yale.
Tuna mwana alipopauka.
Huwezi ukaharisha na kutapika kwa pamoja alafu kaisha.
Nashangaa. Maji hana, macho yanageuka tu.
Sasa jitahidi kipindi hiki unapoenda kukopa hiyo pesa, hakikisha analamba sana glucose.
Chaupepo,
Itampa nguvu.
Ila nao sa glucose hiyo. Daktari una buku kwanza hapo unachia.
Hapana, buku sina. Ndio naenda kazini. Au kikubwa kama glucose hamna, tafuta Orex au miani kwa ajili ya kumpa nguvu angalau la stahimili
Sawa, hamna shida. Tutafuta. Nashukuru.
Basi nikutakie.
Hatushiki siku tunaogopa kushikana siku hizi unajua tena. Nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru.
Okay.
Mwanangu. Mwanangu jamani. Mwanangu. Mwanangu, Chaupepo, Chaupepo. Mwanangu pole. Pole mama, pole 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 pole. Pole pole pole. Pole pole pole.
Mama nakufa.
Ufi mwanangu jamani. Jamani mwanangu. Mwanangu jamani. Mwanangu jamani.
Mamushka.
Mwanangu.
Mamushka.
Mwanangu.
Mamushka, mamushka, mama Chaupepo.
Mwanangu.
Nasikia nilikueleza. Nilikueleza mke wangu. Hizi tabia sio nzuri.
Gani tunaanza kulaumiana saizi?
Ukichukua pesa
Tunaanza kulaumiana saizi kwa sababu gani? Kwa nini tunaanza kulaumiana?
Nikuonya. Ni kwamba mtoto asome.
Hakuna.
Unaunga unga naye. Analala nje unafurahi. Kwa mwangalie binti huyu.
Mwanangu.
Una mimi mbaya. Sasa haya yote umesababisha wewe. Malezi haya, haya ndio makamasi. Haya ndio makamasi unayotaka. Haya ndio kamasi unayotaka.
Mwanangu.
Naona shughuli Chaupepo binti yangu. Macho yamekutoka. Umekuwa mweusi, umekuwa mweupe. Natoa mbele, natoa nyuma, unaarisha kote kote.
Sasa unaanza kulaumu kitu gani?
Hatari.
Unalaumu nini? Unalaumu nini? Unalaumu nini?
Nilikueleza. Nilikueleza.
Niambie basi hata kilichotokea ni kitu gani?
Daktari kaambia mambo mazito. Utasema nini hapa?
Kilichotokea ni nini? Sasa si uniambie.
Utasema nini mimi?
Mimi nitajuaje mmeongea nini?
Nitasema nini? Nitasema nini mimi hapa?
Ni nini? Niambie majibu.
Sababisha wewe. Shida yako. Shida yako. Ona shughuli. Ungemuonya akaonyeka. Nikiongea kahawa hiyo shughuli. Chaupepo unaenda Chaupepo.
Mwanangu.
Kawindi unaenda Kawindi. Chaupepo unaenda.
Chujio